Nawakaribisha katika chaneli yetu The Blessed Hope, na nina furaha sana jinsi mnavyo like mahubiri yetu na kusubscribe. Hebu Mungu akaweze kuwajalia. Kwa kufanya hivyo inasaidia kufikia wengi, na kama hauku umefanya, naomba ukaweze kufanya hivyo, maana nia na makusudi ni ujumbe uweze kuwaendea walio wengi. Na mafundisho yetu tutakuwa tunafundisha kila siku mafundisho aina mbalimbali. Kama siku ya leo nitafundisha kutoka katika kitabu cha Danieli 9 ambalo swali linasema majuma 72, majuma 70. Huu unabii wa majuma 70 unamaanisha nini? Hapo ndio tutaweza kusoma. Sitafundisha na projector wala lolote, bali nitafundisha katika njia ya video, lakini popote utakapokuwa ukinifuatilia utaelewa kwa usahihi, maana ukiketi na unisikize utanipata. Nitafundisha kwa njia ya utaratibu mwingi mno, maana mambo mengine Mungu najua kuna siku atatubariki na tutaweza kuwafikia wengi kwa njia ya mitambo mingi, lakini naomba kwa hali hii tuvumilianie na tuweze kupata fundisho kwa njia iliyo nzuri. Haya, naamini basi na tuweze kuamini, tuweze kumshukuru Mungu. Mungu ni asante, asante kwa wakati huu, asante kwa kipawa hiki. Bwana, nitakapoenda kukifundisha, wacha unene ndani yangu na uweze kuwafikia walio wengi walio na kiu ya neno lako. Tuimarishe, ukatusimamishe katika njia zote, ili tuweze kutukuza kila wakati na kunena na wewe kila wakati na kwenda njia ambazo zinakupendeza. Tubariki hata kwa yule ambaye ananisikiza. Bwana, unajua hali yake ya kiroho. Kama amesimama, zidi kumuimarisha, aliye mchanga zidi kumuelimisha, na wale ambao hawajajua, Bwana Roho wako acha wafunulie zaidi. Kuwa nasi hadi tutakapomaliza. Katika Kristo tumeomba tukiamini. Asante. Hii nukuu hii ninaitoa ndio Danieli 9 iandikwe. Yalikuwa ni maombi ambayo Danieli alikuwa anaomba akikusudia aweze kujibiwa. Na haya maombi aliyaomba baada ya kukutana na unabii katika Danieli 8 mstari wa 14. Danieli 8:14, kuna mambo ambayo Danieli aliyaona na yakawa yameenda muda mrefu sana. Maana aliona yule mnyama jinsi atakavyotesa watu, watu wa Mungu jinsi watakavyokaa, na patakatifu jinsi patakavyokanyagwa kwa muda mrefu, na watu wa Mungu jinsi watakavyonyanyaswa na huo ufalme ambao utakuja kwa muda ambao ulikuwa ni mrefu sana. Danieli hakuweza kuwa na usingizi, bali alifadhaika moyoni akiomba Mungu aweze kumjibu. Danieli alifunga akatubu kwa ajili ya dhambi zake, kwa ajili za dhambi ya Israeli mzima, akichukulia ni kama zake. Ina maana tunapoangalia haya maneno, hakuna mtakatifu kuliko mwingine, bali sisi zote ni wenye kujishusha na kumwambia Mungu aweze kutusamea uovu ambao tumemtendea. Lakini Danieli alipoangalia haya maono, Mungu alikuja akamjibu kwa Danieli 9. So Daniel chapter 9 ni jibu la Daniel chapter 8 verse 14, ambayo 8 verse 14 inasema hivi: akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa, ndipo patakatifu patakapotakaswa. Hapo ni Danieli anapoongea na malaika Gabrieli ya kwamba siku 2300. Sasa akashindwa siku 2300 kwani zinamaanisha nini? Lakini Daniel alikuwa amevisoma vitabu. Daniel alikuwa anaelewa hata akiambiwa siku 2300 zinamaanisha nini. Maana Daniel anasema kwamba, kwa mfano tukisoma 9:2, anajibu anasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Haya Danieli ameyapata kwa ajili ya kuvisoma vitabu na kufahamu haya majuma 70, miaka 70. Miaka 70 hiyo tutaifundisha tena kwa Kwa njia nyingine. Lakini kitu ambacho natoa hapa ni ya kwamba Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni mzuri katika maombi na ni mzuri katika kulisoma neno la Mungu. Ndio anasema ni kwa ajili ya kusoma alifahamu miaka 70 inasimamia nini. Na Hosea, kitabu cha Hosea 12, ningependa tuweze kusoma ndio uone. Hosea 12:10, maandiko yanasema hivi, Hosea 12:10, ya kwamba Mungu ananena hivi: tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kumbe Mungu anatumia mifano. Anaposema hizo siku, ina maana lazima uelewe ni mfano upi anaoutumia, ndipo uweze kuelewa jinsi maandiko yalivyo wazi wazi kabisa. Biblia inasema hivi: Bwana akanijibu akasema, iandike njozi. Nasoma kutoka Habakuku 2:2. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe imara sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Naamini katika utangulizi jinsi najaribu kufafanua ni ya kwamba maji, maandiko yanapofika mahali yanatumia neno maji. Maji ni kitu ambacho kinakunywa katika ofisi zote, iwe ofisi ya wafalme, iwe ofisi ya watu ya kawaida, kuwe kazini, kuwe hospitalini, kuwe wapi, maji huhitajika katika hali zote. Hakuna kitu hakihitaji maji, hata kwa mimea, chochote. Na katika kunywa, kama kuna kinywaji utaweza kunywa kwa haraka ni maji, si kama soda na si kama kitu kingine. Na Biblia inasema ifungue njozi ili asomae aweze kuielewa kama maji. Ina maana ukisoma unabii kwa njia iliyo nzuri inakuwa nyepesi kuelewa. Sasa hapa kwa Danieli 8 mstari wa 14 inasema ya kwamba siku 2300 zitakapotimia ndipo patakatifu patafanya nini? Patasafishwa. Maana alionyesha pakiwa pamechafuka ni pabaya. Danieli akaomba Mungu, akaomba Mungu kwa hali ya kufunga hadi Mungu akakuja kumjibu. Sasa tunaporudi Daniel chapter 9, Mungu anakuja kujibu mtumishi wake kwa njia ipi? Daniel 9:24. 9:24 maandiko yanasema hivi, 9:24 ya kwamba muda wa majuma 70, ndaanzia 20, wacha nianzie 23 ndio mtu aelewe ni jinsi ninavyosema ni maombi ambayo mtumishi aliomba kwa ajili ya njozi aliyoiona kwa Daniel 8, alikuwa anataka ajibiwe. Sasa 9 ni majibu. Tukianzia 23 inasema hivi: mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi utafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Sasa anaambiwa jinsi ulivyoanza tu kuomba, Mungu alikusikia na akawa tayari kujibu, na nikatumwa ili niweze kuja kujibu. Ufahamu njozi na uielewe. Na hakika Danieli alielewa njozi. Sikia sasa mstari wa 24, na ukumbuke swala ni maombi yanaombwa ili ajibiwe siku 2300 zitakuwa namna gani? Lakini kwa Daniel chapter 20, 24, verse 24 inasema hivi: muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishirisha dhambi na kufanya upatanisho Kwa ajili ya waovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kutia mafuta yeye aliye mtakatifu. Tunapoongea hapa huu unabii, nataka tufafanue moja kwa moja hadi tuweze kumaliza. Hii andiko ni ya kimsingi sana, ningependa niweze kuirudia, maana ndiyo msingi wa fundisho lote ambalo tutasoma. Kwa verse 24 inasema kwamba muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa. Kwanza shika hiyo point, kukomesha makosa. Mwenye kukomesha makosa ni nani? Ahadi tuliyoahidiwa itakuja komeshwa. Ili kukomesha makosa na kuishirisha dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Ina maana upatanisho kwa ajili ya uovu lazima majuma 70 yaishe kulingana na Danieli, na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kutia mafuta yeye aliye mtakatifu. Kunaye aliye mtakatifu, kutiwa mafuta lazima majuma 70 yaishi. Kuishirisha dhambi lazima majuma 70 yaishi. Kufanya nini? Kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu lazima majuma 70 yaishi. Lakini ningependa nisome kwa Kiingereza mwanzo hapo. Nasema 70 weeks are determined upon the people and upon the holy city. Determined ni kama kuondoa, ni katika Danieli anapoambiwa determined, ama kwa njia nyingine kuna majuma 70. Na ukumbuke swali ilikuwa siku 2000 na ngapi? Na 300. Hilo ndio jibu ambalo Danieli alienda akitaka ajibiwe. Mungu anapokuja na kumtoa mbali, malaika anamwanzishia huku mbali ili aweze kuelewa ni nini kinaongelewa hapa. Sasa swali inakuja, kwani Mungu aliposema siku 2300 alikuwa anamaanisha nini? Haikuwa tu unabii wa hapa karibu. Ndio uweze kufahamu, tutaweza kusoma andiko lingine hapa, maana Biblia inatumia mifano. Tunapoenda Ezekiel 4:6 inasema tena, utakapozitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Siku moja ina reflect 1 year. Ina maana kumbe siku ni mwaka kwa unabii. Daniel anapoambiwa ni siku 2300 mpaka zitakapotimia, ina maana siku 2300, na hapo tumeambiwa siku ni mwaka. Kwa njia nyingine alikuwa anaambiwa ya kwamba mpaka miaka 2300 ndipo patakatifu patakaposafishwa. Lakini swala pia hatujui pataanza lini, hatuelewi. Sasa ukienda kwa Daniel chapter 8, Daniel 9, maana sasa ni jibu linajibiwa. Daniel 9 kuanzia mstari wa 24 ambao tumesoma. Sasa nitaendelea kutoka mstari wa 25. Twende pamoja vizuri. Inasema hivi: basi ujue na kufahamu ya kwamba tangu kuweka amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7. Sasa Daniel anapoongelewa kuhusu majuma 70, lakini anaambiwa yataanzia kuhesabiwa wapi? Mwaka ule ambao kutawekwa sheria ya kubuild upya Yerusalemu, ndipo sheria hii itaanza kutumika. Kutakuwa na majuma 7, kisha majuma 62. Hebu nisome andiko iishe, inasema Wacha nianze basi. Ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuweka amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Hapa Biblia ishatuambia haya majuma 70 yaanze siku ile sheria itakapotolewa, sheria ya kujenga upya Yerusalemu. Sasa mwaka ambao sheria iliweza kutolewa inasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwacha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote. Akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia na ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Ndio haya pia yanasaidia. Unajua kuna watu wengine ambao wamekuwa watakatifu kuliko watu wengine na kudai wao ndio wa Mungu tu. Mungu hutumia watu wote. Hapa huu ni ufalme ambao haukujulikana katika watu wa Mungu. Mfalme Koreshi anasema Bwana Mungu wake amempatia ruhusa aweze kuijenga upya Yerusalemu. Na hii husaidia pia kwa wale ambao kuna wakati ufika wa michango tunasema hapana, mtu ambaye si imani yetu hawezi tuchangia. Mungu hutumia watu wote, maana yeye ndiye aliyewaumba. Inasema hivi, basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wa Bwana Mungu wake, na awe pamoja naye na akue mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli, yeye ndiye Mungu aliyoko Yerusalemu. Huu ni ufalme wa Wamedi na Wajemi. Mnakumbuka ufalme wa Babel ndio uliowachukua wana wa Israeli katika Babylon, lakini Wamedi na Wajemi wanapochukua, mfalme Koreshi anatoa haya maneno. Anasema, na mtu awaye yeyote aliyesalia mahali popote akaapo ili ya hali ya kigeni, na asitiwe na watu wa mahali pake kwa fedha wala kwa dhahabu na mali na wanyama zaidi ya vitu. Hata nisipotuendelea, huu mwaka ambao sheria inatolewa katika historia tunaupata ukiwa ni mwaka wa 457 BC. BC inasimamia nini? Before Christ. Huu mwaka 457. Sasa ukumbuke tumeambiwa kutakuwa na majuma 7 kwa mstari wa 24. Na majuma 7 mstari wa 25 tuambia kutakuwa na majuma 7, ina maana kutoka 457 BC kuna 7 weeks. Na juu maandiko yanafundisha ya kwamba siku moja ni mwaka mmoja. Maandiko yakituambia miaka 7 ina maana kutakuwa na majuma 7, kila juma ina siku 7. Sasa kitu cha kwanza tutatafuta tujue kuna siku ngapi ndani ya juma. Sasa tutafanya 7, 7 times 7 tutapata 49 years. 49 years wana wa Israeli wamepewa kufanya mambo yao, kujenga hekalu liweze kukamilika. For how many years? 49 years. 49 years ukisoma, maana miaka ilikuwa inatoka juu ikiteremka chini. Sheria inapotolewa mwaka wa 457, unabii wa 49 years unatimilika 408. Kutoka 408 BC, Biblia inasema tena kutakuwa na majuma 62. Sasa ndio twende tufike kwa nukuu na kwa jibu, utachukua 62 weeks times 7. Kwa nini tunatoa wapi 7? Every week iko na siku ngapi? 7. Na ndio tuweze kupata siku lazima tutafute kwa hii mawiki juu siku ndio tumeambiwa tumie siku, na siku ni miaka ngapi? Siku ni mwaka mmoja. Sasa tunapochukua 7 times 62 tunapata 434 Weeks, days. This 434 days, tunarudi kwa andiko yetu, hatuiti days, tunaita years. Na juu miaka wakati ule miaka ilihesabiwa ikisonga chini, tulikuwa tumefika 408. Tukisema 408, ukiwa na kalamu yako utaweza fuatana na mimi tu, maana mimi nafanya hesabu ya kichwa, hizo ni hesabu rahisi. 408 minus, tulikuwa naenda chini, ni miaka ingine mbele, na hii ilikuwa inahesabiwa ikiisha. Tukiminus tunabaki na negative 26. Negative 26 kwa nini? Juu hii miaka iliisha na ni mingi. Juu tulikuwa tunahesabu tukishuka chini, so 434 na baada ya juma moja ambayo imetuleta kwa 408, kuna tena kutoka pale majuma 62. Majuma 62 tukiongeza kwa tukiminus pale, kwa hiyo ina maana tunapata miaka 34, 30, 434. Na yenye tuko naye ni chache, tukumbuke ni 408. Tunapoondoa tunabaki na negative 30, negative 26. Sasa hii negative 26 inapoingia tayari tulikuwa na majuma 70, lakini tumeongelea kuhusu juma moja na tumeongelea kuhusu majuma mangapi? Mawili, 62. Ina maana 62 plus 7, juma 7 tumeshaongelea. Tunaenda hadi sasa hivi tunaongea habari za majuma 69 ndio tumefika. Sasa swala inakuwa haya majuma 62 tukiondoa inatupea negative. Ndio tupatane vizuri. Sasa tuko negative, itabidi niwarudishe nyuma kidogo, maana kuna wengine ambao hawajui jinsi miaka ilihesabiwa kutoka kwa Adamu hadi miaka ilipanda hadi miaka 2000. Kutoka pale kwa karika kukuja miaka imeteremka, bala wangehesabu 2001 na tatu venye sisi tunahesabu, walianza kucount reverse, wamecount reverse mpaka 0. Wanapo count reverse hadi 0, Kristo alizaliwa wakiwa wanamalizia kucount reverse, wakaanza kupanda tena. Ndio unaona Kristo alikufa AD 31 AD. Historia inatupea AD 31, na inapotupea AD 31, Kristo tunaambiwa alikuwa na miaka 33. Kwani alitoa wapi zingine? Dunia haikuanza hiyo miaka. Dunia sasa hivi tunapoongea iko na miaka 6,000 na zaidi. Kwa nini AD 24, AD 34, 31 Kristo anapokufa alikuwa na miaka kuliko hiyo ingine alikuwa ameihesabu kwa ile miaka ambayo ilikuwa inateremka. Sasa tukiwa zote tuko pale, tumeambiwa majuma 70 tuko na negative. Na ukumbuke katika kuhesabu tunapovuka ng'ambo ile juu, tukimaliza juu ilikuwa inahesabiwa ikiisha, tunapofika 0 tukianza inakuwa plus 1. Plus 1 is a value. So tunapoongeza AD negative 26 plus 1 tunakuwa na negative 27. AD 27. Sasa nini ilifanyika AD 27? Ndio tunaambiwa kwamba Masihi atakataliwa mbali. Hebu niendelee na hiyo mstari usikie, ndio ujue huu unabii ni wa ajabu tena ni wa hakika kabisa. Daniel 9 tuko 20, 25 tuingie 26, ama nirudie sasa hiyo 25 ndio twende polepole iweze kueleweka vizuri. 25 inasema hivi. 25 nawe nasema basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuweka amri ya kuitengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 70. Majuma 70. 70, tunaposema 70 sasa ushanielewa penye tulianzia. Ukisikia majuma 70 ni 7 times 7, 70 times 7. Juu juma moja ina siku 7, ndio maana unafanya times 7 inakupea 490 years. So tunapoongelea ni kama kwa lugha nyingine maandiko inasema ujue na kufahamu tangu kuweka amri kutakuwa na miaka 490. Hapo tu, hiyo point weka hapo. Na katika majuma 62 Kwanza inasema hivi, kwanza tupatane vizuri, majuma 70 tunayapata kwa mstari wa nyuma, mstari wa 24. Kwa 25 kuna majuma, inasema hivi, amri inasema, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuweka amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7. Ndio tumesema hii 7 ndio times 7 na kupea 49 years. So kwa njia nyingine ni kama Mungu anasema kutakuwa na miaka 49. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam katika nyakati za taabu. Hapa hivi ndio unasikia majuma 62 yanapoisha, ndio tukienda kule unapata John Mbatizaji akiwa kule anahubiri, akihubiri, akiambia watu tubuni, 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 na akihubiria mtu kwa kosa lake, akitengeneza mapito ya Bwana. AD 27, jinsi tumehesabu tukafika kwa AD 27, huu mwaka ndio Kristo alienda kubatizwa. Soma historia, uliza, utapata mwaka ambao Kristo alibatizwa ilikuwa AD 27. Alafu kuendelea verse 26 inasema hivi, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakataliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja wataangamiza mji. Hapa hivi Masihi anakataliwa mbali aje? Masihi atakataliwa mbali baada ya Kristo kubatizwa. Ndio Wayahudi waliunda vita ya kumpinga Kristo na kumpiga vita na kumkataa kutoka mwaka wa AD 27. Maana alianza kuhubiri mambo ambayo Wayahudi hawakubaliana nayo kabisa. Ukweli wa Mungu wa pekee, ndio nasikia Masihi atakataliwa mbali. So tumefika mahali ambapo mwana wa Mungu amebatizwa. Hapo ndio Yohana akiwa mtoni aliona Kristo akija akasema, tazama huyu ndiye kondoo wa Mungu. Inaendelea kusema hivi, mkuu atakayekuja wataangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kusudiwa. Hapa baada ya haya majuma 72 naambiwa Kristo atafanya nini? Atakataliwa mbali. Wayahudi walimkataa Kristo alipohubiri hadi kumaliza kwake hawakumkubali. Mstari wa 27 inasema hivi, naye atafanya agano thabiti na watu wengi. Huyu Kristo huyu kwa muda wa juma moja. Ina maana muda wa juma moja. So ukiambiwa juma moja, ina maana juma moja iko na siku 7. Siku 7 ukifanya na times 7 inakupatia 7 years. Maana siku moja ndio juma. So hapa naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Ina maana naye atafanya agano na watu wengi kwa muda wa miaka 7. Hiyo inasema hivi, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu. Ina maana atafanya kazi kwa miaka 3 na nusu, alafu aikomeshe sadaka ya dhabihu. Alafu inasema hivi, kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka. Kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na gharika imekwisha imekusudiwa. Tuna Biblia ikamalizia hapo. Hapa inakuwaje basi? Kristo hakufanya kazi akamaliza juma yenye alikusudiwa amalizwe. Ina maana kutoka AD 27 Kristo alipaswa afanye mpaka AD 34 ndio angemaliza majuma 70. Lakini maandiko yanasema alifanya nusu. Nusu tuko AD 27 plus 3.5 years inakuleta direct AD 31. Na tunapoenda katika historia tunapata Kristo amekufa AD 31. Kwa nini? Utimilifu wa wakati ulipofika Mungu akamtoa. Na kila wakati Kristo alipoendewa kabla ya saa yake hawakuweza kumshika. Hadi saa ya ukombozi wa mwanadamu ilipofika, ile ambayo ilikuwa imetajwa na unabii na kila kitu, ndio alitimiza katika nusu ya juma. Na mwisho ya juma ambayo tungesema 7 plus 30, 7 plus 27 ingetupeleka AD 34. Lakini tunapoangalia mwaka wa AD 34 tunaona wanafunzi Wayahudi kabisa wakimuua mwanafunzi wa Yesu mpendwa ambaye walireplace baadaye, Roho Mtakatifu alimreplace na Paulo ambaye alikuwa tayari amejitolea kwa kufanya kazi, lakini umwakikaji huo ukaonyesha wanafunzi ya kwamba wana wa Israeli wamekataa Injili, imetupasa tuende mataifa. Na ikawa agano na watu wengi likawa limefanywa kwa ajili ya watu wa mataifa, pia sisi kuweza kuingia katika zawadi iliyo kuu ya imani ambayo tumeahidiwa kutoka katika unabii. Sasa hapo majuma 70 yanaishia, unabii wa majuma 70 unaishia AD 34. Lakini kuna kitu ambacho ningependa mkuu atakayekuja atayaribu mji, ningependa kuisoma kidogo niweze kuifafanua, ni ya kwamba kutoka AD 31 tunaongeza miaka 40 pale, maana huu mwaka huku umeisha, ina maana utatimia tu AD 70 juu ulikuwa ni nusu ya mwaka. So kwa AD 70 Kristo alikuwa ametoa unabii, ameambia wana wa Israeli, mtakapoliona chukizo la mtakapowaona wamesunguka mji na mkimbie, mmoja wenu asifanye nini? Asirudi. About AD 67 Rumi ilienda ikasunguka mji wa Yerusalemu. Uliposunguka wakiwa tayari kuupiga na jemedari Titus, walifukuza Warumi na wakashangilia zaidi, wakafurahi zaidi. Lakini kwa kuwa walikuwa wamelikataa neno la Mungu hawakuweza. Waliusunguka, walijifurahisha, wakajua wameshinda. Lakini Titus aliporudi AD 70, unabii ulipotimia, aliwalima, aliwapiga, akawaangamiza wote. Unabii wa Yesu ukawa umetimia. Uovu wa nyumba ya Israeli ya kumkataa mwana wa Mungu ukatimia. Wao wakawa wamewekewa dhambi ya kumkataa nani? Mwana wa Mungu. Maana Mungu alikuwa amewapea miaka 40 ya kujirudi na waweze kutambua kuwa pengine walimuua mwana wa Mungu pasipo kujua. Lakini japokuwa waliona miujiza yote ambayo wanafunzi wa Kristo walifanya na yale makuu yote yaliyotendeka baada ya kumuua Kristo, wakaongezewa miaka 40 jinsi Mungu alivyo neema. Walikataa. Ndio maana Mungu akampea Titus uwezo wa kuipiga Israeli, ikapinduka hadi ikaenda katika ardhi. Sasa hivi juzi nimeona mwandishi wa habari mmoja akiwa kule akiuliza pale ambapo mji ule ulikuwa, maana walikimbia, ni misikiti imejaa katika nchi ya Israeli ambayo wangekuwa ni wao. Ndio unaona vita kila wakati ya wamalizi wakipigania kutafuta mipaka yao. Ndio mnaona kila saa, na ni wao ndio mara nyingi wanachokoza nchi ambazo zimewazunguka. Kwa nini? Wanasoma mipaka yao ndani ya Biblia, lakini wanaposoma mipaka yao wanaona ni wengine walichukua juu walipigwa wakakimbia. Lakini kwa njia gani ndipoona hekalu waliokuwa wanajivunia wakisema limeng'aa tukufu lenye wanamkana mwana wa Mungu akiwa ndani, lilipigwa likaingia chini futi 9. Futi 9 ni urefu wa ajabu ndani ya ardhi. Jeshi la Titus walipokuwa wakiwaambia waache, ndio walikuwa wanaongeza nguvu na kufanya nini? Na kulipiga kabisa, na wakaua Wayahudi vifo vya ajabu. Ukienda kwa historia, soma jinsi walipokuwa, utapewa hadi namba na jinsi Waisraeli walifanyiwa mambo na jemedari Titus. Lakini haya yote ni baada ya kukataa unabii na kuyakataa mafundisho yaliyo ya kweli. Pia nami nakuomba kwako msikilizaji, wakati huu ni kwetu sisi ambao tunapaswa tumkubali Kristo na kutukubali neno lake na tuweze kuenenda kulingana na unabii, japokuwa ibada zingine zitakupendeza kwa njia zilizo aje, ijapokuwa unaona imekamilika kwa njia iliyo aje, ijapokuwa unaona kuna ushindi mbele, lakini ni heri kukaa katika Maneno ya unabii, maana unabii wa Biblia haupitwi. Jinsi Mungu amesema ni hivyo, hata kunyeshe kusinyeshe yatatimia. Nashukuru na naomba muendelee kukaa nasi katika chaneli yetu, na ukituuliza jibu tutaweza kujibu. Tunawakaribisha sana na sana, na unapo pia kulike ni utakuwa umefanya jambo lilo nzuri, na kusubscribe pia, na uzidi kushare mahubiri haya kwa wengine pia, yakaweze kuwa mibaraka kwa ndugu zetu wengine. Basi na tuweze kuomba. Mungu tunakushukuru, asante kwa kipindi hiki cha unabii wa majuma 70. Bwana tubariki na utuwezeshe pia tuweze kufundisha wengine na kupanua zaidi mafundisho haya kwa njia za sinema na nini, ili waweze kuelewa zaidi na zaidi. Zidi kutubariki na kutuimarisha katika imani, na ni katika Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Asante, mbarikiwe sana.